Yes, mtazamaji wa NTEZE Media. Yes, karibu tena siku tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, siku nzuri kabisa ya Jumatano. Tuna siku chache tu kuelekea mchezo wa Jumamosi ambapo Young Africans anamkaribisha Simba Sports kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam pale Temeke cha Ng'ombe, Dar es Salaam. Kitu kizuri siku hii leo na kitazama ni kuelekea mchezo huo wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, mchezo ambao utapigwa majira saa 1 kamili za jioni kwa majira ya au kwa saa za Afrika Mashariki hapa nchini Tanzania. Kwa kizuri zaidi, wapenzi na mashabiki wote wa timu zote mbili mnakaribishwa viwanjani. Sasa siku hii leo tutamzungumzia mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye Derby zote ambazo wamekutanishwa hawa watu, na mchezaji huyo anatokea Young Africans, anaitwa Max Mpia Nzengeli. Ni mchezaji ambaye hatajwi sana, lakini ni clinical kweli kweli kwenye nafasi yake ambayo anacheza, na pia ni mchezaji muhimu kabisa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa kitu kizuri ambacho leo takizungumzia ni takwimu, ubora na pamoja mazuri yake ambayo ameyafanya. Kitu kizuri nataka nikukumbushe kwenye michezo ambayo Young Africans ilipoteza, mchezo wa Tabora pamoja na Azam FC pale kwenye dimba la Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam. Yes, Max Mpia Nzengeli hakuwa kwenye kikosi kwenye mechi zote hizo mbili kwa sababu alikuwa na majeraha ambayo aliyapata kwenye michezo kadhaa nyuma. Kwa kitu ambacho kileta tofauti mkubwa na michezo yote ambayo Max Mpia Nzengeli alirejea kwenye kikosi cha Young Africans ni kurejesha ubora wa performance kwenye kikosi cha Yanga. Ikumbuke michezo ya nyuma minne ambayo Young Africans wamecheza mchezo wa mwisho wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, Max Mpia Nzengeli kwa sehemu ya kikosi, na miongoni mwa michezo ambayo Young Africans wamecheza na Max Mpia Nzengeli baada ya kurejea kwenye duru ya pili ya mzunguko wa pili kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania ni mchezo ambao umepigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo huu uliisha sare ya bao 0-0, walitoshana nguvu upande wa Young Africans chini ya Hamed Maulid, kocha wa Young Africans pamoja na kocha wa JKT Tanzania Hamadi Ali. Lakini mchezo mwingine wa Young Africans ulikutanisha mtu mzima Kalima Ngonga Ongala pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam na Hamed Maulid ambao Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 5-0. Yes, walitoa dozi ya maana kwelikweli na Max Mpia Nzengeli kuwepo ndani ya kikosi. Lakini mchezo mwingine ukamtanisha Young Africans dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika mkoani Kigoma na Young Africans kuibuka na ushindi wa 5-0. Max Mpia Nzengeli alikuwepo ndani, alikuwepo anacheza kwenye hiyo game. Mchezo mwingine wakasafiri mpaka jijini Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza na Young Africans kuibuka na ushindi wa 3-0, mabao ya Chadrack Boka kipindi cha kwanza na mtu mzima Aziz Ki ambaye alifunga mabao mawili kwa mguu wake peke yake. Kwa Max Mpia Nzengeli alikuwepo ndani. Je, mchezo tarehe 8 ya mwezi wa 3 atafanya nini? Kitu ambacho kitajiri mimi sijui, mimi na watu tujue. Tukae karibu na NTEZE Media kupitia Nje Box, tutakupa taarifa zote ambazo zina trend kupitia huo mchezo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Ni kiwango kikubwa kabisa cha Max Mpia Nzengeli, na leo NTEZE Media imetazama performance yake ambayo ameifanya. Lakini kwenye Derby zote 4 ambazo Max Mpia Nzengeli amecheza dhidi ya Simba Sports Club amefanya vizuri na amepata nafasi ya kufunga goli angalau goli moja kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa kabisa na mabeki wa mnyama Simba, na mchezaji ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia Young Africans, na mchezaji ambaye anatajwa kwa ukubwa kabisa kupitia Young Africans na michezo ya Derby ya Kariakoo. Ni mtu ambaye ni hatari kabisa kwenye nafasi yake. Usizungumzie Pacome, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Clement Mzize na Prince Dube, usimsahau mwamba Max Mpia Nzengeli. Na leo Nje Box imemtazama Max Mpia Nzengeli.